Karibu kwenye Love Life Academy. Leo nina message, kuna mtu kanitumia message akasema hivi kwamba mimi na mchumba wangu na tulikuwa na mpango wa kuoana mwezi unaokuja, lakini tangu aje kwangu nikampa zawadi, na tangu hapo, tangu aondoke, kwa sababu tunakaa sehemu tofauti, mikoa tofauti, tangu aondoke sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye haeleweki na hapokei simu, hajibu message, na muda mwingine anazima simu kabisa. Sielewi nifanyeje. Pole kwa changamoto hii ambayo unapitia, lakini kwa situation kama hii ya mtu ambaye kwamba mlikuwa mmesha plan kuja kuoana na ni mwezi unaokuja, alafu akaja kwako ukampa zawadi ya t-shirt, na alipoondoka ina maana akakatisha mawasiliano. Kitu ambacho umekosea cha kwanza ni kumpa zawadi. Kwa nini uinvest mwanamke alafu ujitoe uanze kuinvest? Kutoa zawadi kwa mwanaume ni kama unavuta, yani unatengeneza ushawishi na kumvutia kwa lazima akupende. Hicho ni kitu ambacho ni hatari na ni kibaya. Lakini kosa lingine ambalo huwa ni baya ni pale unapomruhusu mchumba mwanze kufanya kila kitu cha mume na mke. Hiyo ni hatari na ni mbaya. Lakini kitu cha tatu, mtu ukiona imefikia ule muda mwafaka alafu akaanza kubadilika, jua ni mtu ambaye ana maono tofauti. Yaani alikuwa na uko naye muda mwingine alisema hayo lakini alikuwa hamaanishi 100%. Lakini sio hicho tu, lazima pia uangalie kwa upande wako. Je, umekuwa ni mtu ambaye unamlazimisha, unamforce, yani umeonekana kama umeinvest sana, yani unahitaji kile kitu kwa lazima. Inawezekana kwenye hii process kila wakati wewe unampigia simu, unamkumbusha, unapiga simu unamwambia, unapiga simu tufanye hivi. Sasa ukizidisha hayo, ina maana inafikia hatua ni rahisi sana kukataa na kujiondoa na kujiengua, kwa sababu anaona ni kama sasa unavuka mipaka, kama sasa unamwendesha, kama sasa anaona ni kama una force kile kitu. Sasa unachotakiwa hapa kufanya ni kuanza kutoa yale majeshi, kuanza kutosumbua, kuanza kutompigia simu, kuanza kutuma message. Wewe jiondoe kabisa, alafu kaa pembeni, endelea na maisha yako, jifanye kama hauna tena umuhimu na yale mahusiano na ile ndoa. Unachotakiwa wewe sasa hivi, fungua milango. Ukishafungua milango, ina maana kuna watu watazidi kuja, na hapo itaweza igundulike au ifikie hatua aidha kama anakuhitaji atakutafuta, lakini kama hakuhitaji amesha kuacha, ina maana kuna watu wengi hapa utawapata, na hapo utapata mtu sahihi na maisha yako yataendelea. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.